Nashukuru kwanza kwa viongozi kutufikia katika jimbo letu au shehia yetu ya Kikwajuni Bondeni kuja kusikiliza changamoto na matatizo yote ya wananchi ambayo yanatukabili. Kwa maoni yangu, napenda kuwashukuru tena serikali kwa kuja kutusikia changamoto zetu na pia kutaka kuzifanyia kazi, kwa sababu hapo awali zilikuwa zinasikilizwa lakini hazifanyiwi kazi. Lakini kwa sasa hivi wamekuja wanasema kesho watakuja kuzifanyia kazi, basi tutafurahi sana na tutashukuru sana.
Ndio nipo hapa, nashukuru sana mkakuja diwani leo mtutembelea hapa na mainjinia ili kusema kero letu la ukosefu wa maji yanavyojaa hapa. Ndio tunashukuru umesikiliza kero zetu mpaka umeondoka, sasa hivi tunajitahidi.
Maji machafu, makaro, watu hawana makaro, wachimbe na makaro ili maji machafu yaingie kwenye makaro. Machafu si maji ya mvua tu, na maji ya matumizi ya majumbani, maji machafu vile vile.
Sisi sasa hivi barabara zetu za juu huku ziko juu, maji yote yanaangukia huku mtaani kwenye bonde. Sasa huku watu wanatupa uchafu mapemba, sisi uchafu gani?
Wananchi wamejitolea na kuweza kusema kwamba sasa hivi kipindi hichi ambacho cha mvua wao wako tayari na sie kushirikiana na sie manispaa, nikiwemo na mie diwani wa wadi ya Kikwajuni kulifanya hili suala. Na kwanza tulimekubaliana lichimbwe sehemu ambayo karo kubwa la kupokea maji ya mvua, na tayari wananchi wako tayari na wao kushirikiana manispaa ili kuchangia.
Hili tutakuwa wakali sana pindi mtu tutakapomgundua anafanya swala hili, kwa sababu yeye mmoja, lakini atakuwa anawaathiri watu wengi.
Wananchi wamekubali kwamba pachimbwe shimo pale ili kwa kupoteza haya maji.
Ndani sasa hivi huku ndo kunoko kero nyingi, kwa sababu ni sasa mwanamke anapaka mkorogo usoni, lakini ukimtizama ndani, ukimfungua ndani haridhishi.
Sisi hatuwezi kutoa maamuzi tu kwa sababu aloshauri wananchi, na hapa pana wananchi wengi wanaoathirika. Tukasema tukutane, tumekutana leo. Nadhani mjadala utakuwa si mkubwa kwa ishu za hayo mashimo, ni nyinyi wenyewe tu kutupa nyinyi, halafu sisi tukafanya kazi.